Uhuru Kenyatta amezindua rasmi mradi wa hazina ya fedha za vijana na akina mama inayofahamika kama Uwezo Fund. Mradi huo umegharimu serikali shilingi bilioni 6 huku makundi ya vijana yakipata fursa ya kupokea shilingi nusu milioni kuendeleza biashara zao. Rais Kenyatta amesema kuwa ataendelea kuunga mkono vijana na akina mama kwani asilimia 70 ya wale ambao hawana ajira ni vijana.
In your third and final authorization code.
Ni uzinduzi wa mojawapo ya ahadi alizotoa kwa Wakenya wakati wa kampeni za kuwania urais, ahadi ya kuwadhamini mamilioni ya vijana na akina mama kuendeleza biashara zao katika mpango unaonuia kuwasaidia Wakenya ambao hawana ajira kuimarisha njia mbadala ya kupata fedha.
Youth comprise the strength, wealth, and drivers of innovation in Kenya. But as we speak, 70% of employed people in Kenya, of unemployed people in Kenya, are youth.
Takriban shilingi bilioni 6 za mradi huo zitasaidia pakubwa kuimarisha uchumi wa vijana humu nchini. Naibu Rais William Ruto amesema kuwa serikali ya Jubilee inasaidia pakubwa ukuaji wa sekta ya elimu na kukuza vipaji miongoni mwa vijana kwa kuwapa fursa ya kujichumia maisha kutokana na talanta zao.
Warembo wakivaa hot pan, wanaume tumeungua. E Papa unijaze roho niweze kumushinda shetani.
Vile vile serikali imesema itatenga asilimia 30 za zabuni serikalini kwa wale watakaopokea fedha hizo za mradi wa hazina ya fedha kwa vijana na akina mama, Uwezo Fund. Mohamed Mahmud, KTN Leo.